Eleza basi hapa mtendaji mkuu mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri Mheshimiwa Rais. Sasa hivi huu mradi umefikia asilimia 34 kama nilivyosema. Sasa hivi tuna clear container 58 kwa ajili ya kuja kumalizia assembly area. Assembly area itakamilika ndani ya miezi 2 ambapo ndio material ya meli itakuja kwa ajili ya kupata
Hizo container umesema container ngapi?
58.
Zimefika lini bandarini?
Zimetofautiana, lakini ambazo zimekaa muda mrefu sana zimekaa siku 30, lakini ambazo zimekaribia ni za juzi zimefika tarehe 2 mwezi wa 7, zinatoka wiki hii.
Kwa hiyo zinatoka lini? Wiki hii tarehe ngapi?
Maelewano ambayo tumefanya leo na TRA ni kwamba zile documents baada ya kulaunch wata clear. Tumeshirikiana mkuu wa mkoa
Kwani zinachukua muda gani kulonji? Simesema zimekaa zaidi ya siku 30.
ndio zilichelewa kulaunch kwa sababu zilikuwa zinasubiri VAT exemption GN.
Zilikuwa zinasubiri nini? Exemption.
Ndio.
Exemption ni namna gani? Kwani mkataba unazungumza nini? Mkataba si unazungumza hawa wanapoletewa vifaa zile zingine zinalipwa baadaye kama wanavyofanya makontrakta mengine.
Ndio mheshimiwa,
Sasa kwa nini inachukua miezi 30?
kwamba mzigo unapokuja wanatakiwa wapate VAT exemption, wawe na certificate.
Ninyi hamkujua kama mzigo unakuja.
Tulifahamu Mheshimiwa Rais, na
Sasa kwa nini hamkuandaa hayo yote mapema kabla ya kusubiri mzigo unakaa pale halafu mnaanza na kulipa demurrages za hapo na handling na kadhalika?
Mheshimiwa Rais tulifanya yote hayo, ndio maana sasa hivi
Ni nani anayeshughulikia kutoa hivyo makontena?
kampuni moja inaitwa KNK Clearing Agent.
Kwa nini hamkutumia Government Clearance Agency?
Kumkataba ni obligation ya mteja kutoa mzigo. Kwa mkataba mteja ni contractor huyu STX, Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo mteja ni nani? Why you haven't cleared your containers at the port? What is the problem? Just speak openly.
Yeah. I have the issue. Our cargo, the first arrival, first consignment already arrived here, but since the second consignment to seven consignment, total six consignment already arrived at Dar es Salaam. But according to the tax exemption process, unfortunately, we didn't get the tax exemption certificate. But as you well know, the contract is the tax exemption contract, but we didn't get the certificate. That's why we are waiting the tax exemption certificate for the 1 month now. That's our quite the issue now.
For almost how many?
1 month.
1 month.
Yes.
Ninyi wizara mnashughulika na nini sasa kama huu mradi si ni wenu?
Ndio Mheshimiwa.
Wameshindwa waziri wa uchukuzi na waziri wa fedha kukaa na kuzungumza, mnasubiri mpaka mwezi mzima.
Mheshimiwa Rais, kwa kweli sasa hivi tuna uhakika kabisa wiki hii huu mzigo unatoka.
Kwa nini hukuwa na uhakika siku 30 zilizopita?
Tulikuwa tunafuatilia
Siku 30 zote mnafuatilia tu.
tukauseme tofauti.
Sasa contractor akichelewa kazi, nani atalipa
Mheshimiwa, kwa hakika kabisa, na asubuhi pia tulikuwa tunafanya mawasiliano na mkuu wa mkoa na Commissioner General.
hizo variations? Kwani mkuu wa mkoa ni mkuu wa mkoa. Wewe si uko chini ya wizara ya uchukuzi?
Nilishafanya mawasiliano, hapana Mheshimiwa Rais, nilishafanya mawasiliano na katibu mkuu, na katibu mkuu alishaandika barua ziko hapa kwa
Kwa nini unamsumbua mkuu wa mkoa? Mambo ambayo ni yenu. Sihitaji mimi barua, mimi nataka vifaa vifike hapa.
Mheshimiwa Rais, kwa uhakika kabisa,
Haya, mpigie katibu mkuu wako mwambie vifaa vinafika lini.
kwa uhakika kabisa vifaa vitafika wiki hii.
Mimi nataka tarehe ili kusudi nifuatilie visipofika.
Sawa Mheshimiwa Rais.
Unajua watu wangu saa nyingine mnachelewesha miradi, mnawachelewesha watu.
Mheshimiwa Rais, kwa kweli,
Mmefanya hivi hivi kwenye SGR.
Mheshimiwa Rais, kwa kweli katika hili tumekimbizana sana.
Mmekimbizana siku 30 bado kifaa havijafika vingine.
Mwenyewe mfuatiliaji sana. Mfuatiliaji sana na mfanya. Tumia mic, tumia mic.
Haya, mpigie huyo katibu mkuu wako.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, tuko na Mheshimiwa Rais.
Wewe muongea naye tu, Mheshimiwa Rais wa nini?
Ya tulikuwa tunauliza, alikuwa anauliza tu kwamba ile swala la clearance ya mizigo. Nasema tulikuwa tunazungumza swala la clearance ya mizigo.
Wewe muulize vifaa vinafika lini hapa, ndio swali.
Vifaa vinafika lini? Vinafika lini site?
Kwa nini umechukua siku 30 zote bado hujakilia na kumaliza hayo mambo yenu?
Kwani kibali hazina na ninyi wizara ya uchukuzi, umbali ofisi zenu ziko umbali wa kilomita ngapi? Kwani huwa mnashindwa ninyi kuitana pamoja na kukaa na kuzungumza na kusolve tatizo hilo hilo mpaka mnakaa mnafuatiliana kwa mabarua? Leo ni tarehe ngapi? Leo tarehe ngapi? Leo tarehe 16. Kabla ya tarehe 20 vifaa viwe vimeshafika hapa. Umenielewa katibu mkuu? Mwambie na katibu mkuu mwenzako wa fedha. Mnachelewesha miradi wakati wananchi wanataka meli. Ninyi watu wangu mkoje? Sawa, kwa nini hukuelewa mapema tangu nilivyokuteua? Haya bana, asije akakufia huko. Sasa nataka hii viletwe vifaa. Unajua nimechoka. Sababu hawa kama sheria mkataba wao unazungumza hivyo. Vifaa vinakuja. Unalifahamu hili swala la kutoa exemption ya vifaa vya ujenzi wa meli hapa Mwanza? Kwa hiyo ni nani anayetakiwa kukaribisha? Na ninyi wizara si wanadai kwamba mpaka muwape exemption? Umeshazungumza na katibu mkuu wa uchukuzi? Wewe msimamizi, nyaraka mmeshazipeleka?
Ndio, zimeshapelekwa.
Mmepeleka lini?
Zimepelekwa Jumatano iliyopita.
Jumatano iliyopita. Sasa kwa nini zisubiri siku zote 30 zimepita mpaka Jumatano ndio mnapeleka?
Nimempush sana mkandarasi kufanya hivyo mheshimiwa. Ila alisema akiingiza tu itaanza kuchaji.
Muulize mkandarasi kwa nini hakupeleka hizo nyaraka mapema.
Including delivery until 50 hour obligation, we know. But according to the tax exemption certificate status, we can choose the one of two options. The one is we can declare with the tax exemption condition or not. But depending on the we choose the method.
So next time, you are not supposed to be the root cause of this delay.
Yeah.
Because you are not supposed to wait until 30 days. You are supposed to deliver the document so that they can process the exemption process there at the Minister of Finance. I'm just warning you. So lazima mcoordinate wote and make sure that hizo makontena 56 yanafika haraka. Na wewe nani katibu mkuu? Wasiliana katibu mkuu mwenzako wa uchukuzi pamoja na kamishna general wa TRA, muyamalize leo. Nataka next week vifaa hivyo vianze kuja. Nataka nikaangalie meli. Na hawa wanaokarabati hapa ndio hawa hawa. Nani anayekarabati hiyo meli? Let us go there so that you can check the situation. So you make sure you process all the documents area so that don't wait until the end. Walikuwa bado wamekaa nazo.
Wameshikilia mkononi
Wanazikaa za nini sasa?
kwa barua ya kusema kwamba watoe, alafu process zitaendelea.
So if at all any delay is going to occur, no variation is going to be allowed. You are supposed to know that. No variation.
With material, we can.
We want things to be finished on time. If possible, even before time. That's what we need. Na ninyi mainjinia muwe wakali. Tunatoa pesa hapa, hawafanyi kazi bure hii. Tanzania kila siku mnachezewa. Wameshaanza ukarabati.
Jambo bana, ndio unafanya ukarabati.
상무님, 직접 해주셔야 되겠는데.
Haya, twende utuonyeshe. Ninaambiwa mmeweka mpaka vigae humu vya nyumba.
Tunaweka tiles kwenye nyumba.
Hamuoni kwamba yanaongeza uzito? Bwana, mimi naingia humu kabla ya nini? Unataka nisubiri nini? Wewe njoo nielezee humu wapi mmesha karabati. Njoo nionyeshe palipo karabatiwa. Unanizuia kuingia kwa nini? Mimi nataka niingie nijue.
Ndio mheshimiwa.
Nataka unielezee nje nje. Nataka nione mimi mwenyewe.
Ndio mheshimiwa.
Haya, wapi mmekarabati?
Hatua zilizofanyika mpaka sasa hivi mheshimiwa ni kutoa injini zile za zamani ndani ya meli hii. Tumetoa mbao zote ambazo zilikuwa kwenye deki kwa deki ya
Mlango uko wapi? Chini kule. Tunaingilia wapi kwenye injini?
milango iko mingi.
Haya, twende tutangulie.
Hili ndio eneo la engine room.
Aha.
Tumeshatoa injini zote mbili ambazo ndio kubwa zinaendesha hii meli ni za zamani. Kwa tutabadilisha kuweka injini mpya ambazo zinatengenezwa South Korea.
Ndio.
Kwa hiyo hatua iliyofikiwa mpaka sasa hivi mheshimiwa ni ya kupaka rangi baada ya kukagua system zote, mifumo yote ambayo ilikuwa ndani ambayo inaambatana na hii uwekaji wa meli mpya, injini mpya.
Injini zitafika lini?
Zitafika mwezi wa 9 ndio tufanya testing kule South Korea.
Mwezi wa 9.
Mwezi wa 9 mwaka huu.
Kwa hiyo mwezi wa 9 injini mpya za meli ya MV Victoria zitakuwa hapa
Zitakuwa zimekuwa tested kule South Korea na kwanza na kuletwa hapa kwa ajili ya kufanya fitting, ikiwa pamoja na generator zake ambazo ni huku nyuma.
South Korea.
Hiki ni chumba cha kufua umeme, generator mpya pia zitafika.
Injini zitakuwa ngapi?
Injini zitakuwa mbili kubwa, generator mbili, tatu.
Na generator.
Kuna standby generator moja kati ya hizo.
Unafikiri hii kazi inaweza kumalizika lini?
Hii Mheshimiwa Rais, tumekusudia mwezi wa 3 mwakani itakuwa imekwisha meli zote mbili, hii ni Victoria na MV Butiama ambayo iko hapo nyuma.
Itakuwa imeisha. Hebu twende tuone. Angalau nimeona hapa injini. Kumbe kuna kazi inafanyika. Mafundi wako wapi?
Mafundi wapo
MV Butiama nayo mmefanya kitu gani?
na kwenyewe tumefanya maandalizi hayo mheshimiwa.
Contractor ni nani?
Contractor ni KTMY.
KTMI.
Ndio.
Ndio wale wale wanaojenga hiyo meli.
Hapana, wajenzi wa meli wengine na wakarabati ni wengine.
Hii ni MV Butiama.
Hii ni MV Butiama.
Nayo umeshatoa injini.
Nao tumeshatoa engine. Tumeshapaka rangi kama ilivyokuwa tulivyofanya kwenye MV Victoria. Tumetoa viti.
Injini mnayoweka hapa ina capacity gani?
Hiyo ina capacity ya wapi, Victoria au Butiama?
Hata kwa Victoria.
Victoria kila moja total propulsion ni 850 kwa moja.
Na hii ya Butiama.
Ya Butiama ni 250.
Hii ya Butiama itamalizika lini?
Ya Butiama na yenyewe inamalizika muda huo huo ambayo inamalizika MV Victoria, mwezi wa 3.
Mwezi wa 3.
Ni mwezi wa 3.
Ahadi ni nini?
Ahadi ni ndege mheshimiwa.
Haya.